Huu ni uwanja wa Nelson Mandela, uwanja pekee ambao unatumika na wachezaji wa soka mkoa wa Rukwa, lakini changamoto inayojitokeza kwa uwanja huu kutokutumika mara kwa mara katika manispaa hii ya Sumbawanga ni kwamba kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2022 manispaa ya Sumbawanga haina uongozi wa soka, suala ambalo wadau wa soka wanatupia lawama uongozi wa mkoa kutokuitisha mkutano wa kuweza kuwapa watu nafasi ya kushika nafasi za kuongoza vilabu vya soka katika manispaa ya Sumbawanga.
Kwanza itakuja 2015, 2019 tangia watoe uongozi 2020. Hawa sisi 2015, 2016 tulikuwa tunafanya ligi daraja la 4 hapa. Tulikuwa tunapata vilabu kwenye 40 na mashindano yalikuwa yanakuwa ni mazuri sana. Tulikuwa kuna morali, tunatoa matangazo, yani kila kitu kilikuwa kinastahili kufanyika hapa. Hata ukija ndondo, tukiwa ikiitwa ndondo, zilikuwa zote ni nzuri. Yani mwamko wa mpira ulikuwepo mkubwa sana tulipokuwa na chama hiki cha mpira huku nyuma. Yani hapakuwa shida yoyote.
Ngozi, matarajio yetu ni kwamba tunataka tuinue hivi vipaji ikiwezekana, kwa sababu tuna uwanja mzuri, kwa sababu tuna uwekezaji mzuri, ikiwezekana tupate timu ya ligi kuu Sumbawanga.
Je, kukosekana kwa uongozi katika manispaa ya Sumbawanga, uongozi wa vilabu vya soka kinaweza kuwa chanzo cha kukwamisha soka katika manispaa ya Sumbawanga? Haya ni maoni ya wadau.
Ukiangalia mkoa wa Rukwa ni mkoa unaoongoza kwa kuibua vipaji vya wachezaji wa mpira. Kwa mfano ndio kumbukumbu kuna wakina Thomas Kipese, wote wale ni wa mkoa wa Rukwa, wamevunja rekodi, wamechezea viklabu vingi na wamesifika na wamefanya vizuri sana. Ukiangalia pia jambo ambalo nazidi kusikitisha na kuhuzunisha, wakawa imekuja timu la kutoka Mbeya ndio wanakuja wanaibua mkoa wa Rukwa, ndio unacheza kwa kuwakilisha taifa. Kwa hilo jambo limefika mbali mpaka sasa sijawahi pata jibu. Mimi ningeomba viongozi wa mkoa wa Rukwa na wilaya waendelee kuchambua au kuibua vipaji, maana mkoa wa Rukwa ni mkoa unaoongoza kwa vipaji wachezaji wa soka.
Kinachosababisha ni uongozi, timu kuta kwenda mbali. Ukija kuangalia kipindi cha katikati wameenda kufika paka nanili, wameenda kufika Kigoma, wametoka Kigoma wameenda Panda, lakini wamerudi. Lakini ukija kuangalia changamoto ambao wanaipata, wanapata changamoto kubwa, hususan viongozi pale timu inapoanza kuendelea, kuna malumbano, kila mtu anamtaka yule anayemhitaji yeye. Umeona, hilo ndio inayoleta changamoto.
Wadau wajitokeze kabisa kuanzisha hata ligi ya wilaya au ya mkoa ili tuangalie vipaji vipo au havipo. Hususan tunaweza tukafanya vizuri na tukaona vipaji vya vijana, pengine wakaitwa hata timu kubwa kubwa hizi kwenda kuchezea.
Na hii ni Rukwa Online TV, endelea kufuatilia.